Halo.
Halo, tunapenda kukuhabarisha kuwa umechaguliwa kwenye kazi ya kulipwa 300,000 kwa siku.
Ah, we suti. Nimepata kazi mshahara 300,000 kwa siku.
Ndiyo, hongera, lakini tutakupigia simu hivi karibuni kwa taarifa zaidi.
Sawa kiongozi. Suti.
Wewe mjomba, tulia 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 mjomba. Ina maana hiyo ni pranki au ndo kweli yani?
Suti. Yaani nimepata kazi. Nimepata kazi.
Kazi gani kwa mfano tuambie, maana tunaona mwenzetu tayari ameshachanganyikiwa na kazi. Kwa hiyo labda na sisi inaweza ikatufanya na sisi tuchanganyikiwe yani. Tuambie kwanza kazi gani?
Mshahara 300,000 kwa siku. Alafu ametumia message anasema kwenda kwenye kampuni kuna kilomita 1 kutoka kwenye nyumba, ila nyumba ya kuishi ni ya kampuni. Mpaka kwenda kwenye kampuni nauli nalipiwa na kurudi nalipiwa. Yaani kwenda rudi nalipia. Kiufupi wamesema kiufupi nauli bure. Yaani kiufupi unalipiwa, yaani makazi silipi pa we. 300,000 kwa siku. Suti. Hii kampuni suti.
Tulia Kiberiti. Uliomba lini kazi na wakati wewe hujawahi kutuficha jambo kama hili? Imekuwaje?
Mimi sijaomba kazi, wamenipigia wenyewe. Hey, yaani hii kampuni suti.
Kweli nimeamini kuwa Mungu sio Asmani. Nitakukumbuke walau hata dakika moja tu uende ukamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema aliyokutendea.
Tulia. Kuna swali moja nataka nimuulize Kiberiti hapa. Sijui Asmani, sijui Mungu.
Tulia wewe, Mungu Asmani amefanyaje? Unataka kuanza kuniomba hela kabla sijaingia hata kazini?
Acha dharau bwana. Unaanza kutudharau kabla hujaingia hata kazini. Je, ukiingia kazini utakuwaje? Hivi hiyo kazi sawa, ina mshahara mzuri, kazi yenyewe huijui. Je, kama ni kazi ya kutoa viungo vya binadamu, kazi ya ujambazi, kazi ya utapeli, na mtu aliyekupigia umjui? Maana hapo sijaelewa, tuambie vizuri.
Hiyo haiwezekani. Hiyo haiwezekani. Kwanza wewe hujui. We suti. We suti kabisa. Hujui. Kwa sababu ameniambia hivi watanipigia hivi karibuni, mambo yakaa sawa. Kuna mambo wanashughulikia. Wakishanipigia hapo ndo na mimi nabania hapo hapo. Kama ni ile suti naweka suti mara tatu. Na wahoji kiundani ili nijue vizuri. Na wakishanipigia, umesikia sasa kuna sema na wao hivi. Wakishanipigia nakuja kuwajulisha. Maana ukishanipigia nakuja kuwajulisha.
Poa poa.
Najua chapo hapo.
Haya, poa poa. Poa, wai basi.
Alafu umesikia? Ni wote suti.
Poa poa basi, wai wai wai.
Suti wote. Suti.
Poa poa. Baadaye. Oh, nasikia huyu jamaa tunakoelekea, huyu jamaa atakuja tapeliwa huyu. Atakuja tapeliwa hadi ubongo. Ikiwezekana hadi maini kabisa. Wewe tulia. Mwacha jichanganye.
Halo?
Kiberiti, hongera, umechaguliwa kuwa meneja mkuu kwenye kampuni yetu.
Meneja mimi? Kwanza umeshanitambua na jina Kiberiti. Hapo kweli ndo naamini kweli nyinyi sio matapeli. Kwanza nilikuwa nishaanza kuwashuku kuwa nyinyi ni matapeli. Meneja mimi. Nyie suti. Meneja mkuu.
Hamna shida kwenye ofa kama hizi, lazima uwe na wasiwasi. Tuma 23,000 kwa ajili ya kukamilisha usajili.
23,000 tu kwa Kiberiti, kwa meneja Kiberiti ndogo hiyo. Wewe anawatumia sio muda hapo, ngoja niende kwenye kwa wakala wa benki hapo chapu chapu hapo. Na maana kuna hela nimeziwekeza za kilimo. Naenda kutoa hizo nawatumia. Chapu kwa meneja Kiberiti ni ndogo sana. Hawa suti. Hii kampuni ndio suti. Hapo nasikia kuanzia leo mniite meneja Kiberiti. Ukinizingua na kufukuza kazi. Ha, tulia kwanza nikashirikisha washikaji zangu. Suti. Yaani kwa usawa huu, kiufupi yani kuanzia leo hii uanze kuniita meneja Kiberiti. Ndio tusaidie buku. Nikiwa naye nawapa, nisipokuwa naye siwapi.
Na umeshaanza kuchanganyikiwa mara hii. Huna hata mtoto. Umeshaanza kuchanganyikiwa namna hii. Kwa meneja gani ulionao?
Eti kuchanganyikiwa. Ha, we suti, hujui maisha. Hujui mazingira yanatokea. Mungu anasema Mungu yupo. Eti kuchanganyikiwa. Yaani mimi ni manager wa kampuni kubwa yenye wafanyakazi ndani ya kampuni, ndani ya mjengo zaidi ya 300.
Waliopo ndani ya kampuni. Eti nimechanganyikiwa. Ninyi hamjui maisha. Ah, nyinyi suti wote.
Sawa, inawezekana kukuita manager. Ila na swali la muhimu.
Sawa.
Jina la kampuni inaitwaje?
Ah, we suti. Suti. Kwenye jina hapo. Jina la kampuni silijui. Nashangaa tu napewa manager. Lakini mtulieni. Hapo umesikia? Unajua mimi nimekuita hapa kwa ustaarabu. Nimekutengeneza yule jamaa yako maneno mengi. Nimesema hivi. Hebu anza achana naye kwanza. Unajua kwenye hii kampuni wamenipigia wamesema nitume 23,000 ya kujiungia. Kwenye hii ya kujiungia. Unajua hata shuleni ukiwa unaenda kusoma lazima ada, lazima.
Na lazima ada.
Ada. Sasa nataka nitume 23,000 alafu ndo nianze kuwahoji kiundani nipate usahihi kabisa kiundani. Nataka nijue kiundani. Kwa hiyo nikishatuma najua mambo yatakaa suti.
Kiberiti usifanye hivyo. Sasa unajua matapeli wapo wengi sana. Hiyo 23,000 hiyo kitapeli watu 20. Sasa na shilingi ngapi Kiberiti? Ninachokushauri usitume, uliza kwanza jina la kampuni. Sawa bwana Kibe?
Unaona kumaanisha kwenye kampuni naisimamia mimi ni tunatapeli au sio? Hebu kwa hapo unaelewa. Utulie bwana.
Mbona unakuwa unielewi? Hebu kaa chini, hebu tukae chini kwanza nikueleweshe vizuri. Hebu kaa chini.
Kwa mimi niwatumie hela chap chap hapa. Maana wewe unashaanza kubiki na kubishana na meneja. Utakosa kazi. Unajua kazi. Kuitwa meneja mkuu sio mchezo. Kwa nini nitumie hela chap chap ni moja kwa moja kwa lipa namba chap chap hapo. Hapo tayari. Sasa unasikia? Kwa lipa namba hii hapa. Moja kwa moja. Sasa umesikia? Yaani kuanzia leo niwaambie tu kweli, usiniite Kiberiti, niite manager. Manager Kiberiti, manager mkuu.
Sasa ndio kuanza kuchanganya sasa. Meneja wa kampuni gani? Tuambie jina.
Yaani jina ya kampuni sijalijua, ila mshahara na ujua. Wewe kwani nimalize kutuma hapo uone maajabu yake, nitume hela hapo, lipa namba. Hapa.
Wewe umeshatuma?
Hapa suti. Hapa suti. Nishatuma. Sasa hapa nikae kidogo niwapigie hapa nipate maelekezo, nipate maelekezo.
Kweli wewe meneja wa ovyo kweli. Ukuja tapeliwa vibaya wewe.
Wewe niite tapeliwa, niite manager wa ovyo, hivyo hivyo. Ila mimi kazi nishapata. Najua utakuja kuniomba buku mimi nakwambia. Sasa subiri nimpigie huyo hapa. Muda ndio wenyewe kupigia dakika 5 zimepita. Eti oh natapeliwa nini?
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa.
Hapatikani.
Tafadhali jaribu tena baadaye.
Labda mtandao. Pige tena.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa.
Hapatikani tena.
Tafadhali jaribu tena baadaye.
Mtandao vipi leo? Alafu ghafla.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Haipatikani. Hapo nakuta kweli maneno huumba. Sasa mbona hapatikani kweli?
Itakuwa mtandao, mpigie tena.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Ah, hapatikani. Wajaribu kurudisha muamala kwa chap chap. Mtandao upo hapo nasema. Ila anasema hela imeshatumika. Muamala unaorudisha hela ishatumika. Inatumikaje wakati mtu hapatikani?
Hapatikani kwenye simu, lakini ukienda kwenye kampuni utampata. Kwa vipi kazini unaanza kwenda lini?
Kazi sasa hivi nilionayo hapo kutafuta 20,000 yangu, 23 yangu. Yaani 23 yangu ndio nitafute. Hela yenyewe niliwekeza kwenye kilimo huko. Yaani niliweka benki kwa maana ya mtaji wa kulima.
Lakini tulikwambia, tushakwambia na yule jamaa kutulie mtoroka yule. Kwa matapeli wanatumia njia nyingi wewe kutuelewa, unaona sasa? Maneno umba.
Elfu ishirini. Yaani
Nenda hivyo hivyo utamkuta huko huko.